Nashukuru sana. Sasa mimi nilikuwa na mambo matano tu, haraka haraka naomba niyaseme. La kwanza, mmetuona tumekuja hapa tena kwa upendo mkubwa sana. Sisi tunashirikiana mno, kama alivyosema ndugu yangu Mkunya, ni hakika kabisa kwamba tulikubaliana atakayepita kati yetu sisi tutampigia debe, tutamfanyia kampeni ili kwamba apite kwa kura nyingi za heshima, kwa sababu tunaamini huyo ndiye atakuwa chaguo la Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo tuko pamoja na ndugu yetu Timoth. Tulikuwa na makundi 8 kwa sababu tulikuwa 8, japokuwa wengine tulikuwa na makundi madogo, wengine walikuwa na makundi makubwa. Haina shida, ni makundi tu yale. Sasa tukakubaliana yale tunayavunja, tunaungana kama Chama cha Mapinduzi kutafuta kura ili kwamba jimbo la Kawe libakie katika mikono ya Chama cha Mapinduzi. Tumtafutie Mama Samia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mama Samia, jamani, mnafahamu kati ya mambo mengi ambayo mnapita mnayaona hapa mjini na kwingine kote Tanzania, lakini kuna jambo moja naomba niwaeleze. Hapa imeongelewa amani tena sana, na mimi naomba nikazie hapo hapo, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. CCM oye! Bila amani hakuna maendeleo. Tanzania wanasema ni beacon of peace katika Afrika. Wote wanakuja kupata ushauri Tanzania. Mwalimu Nyerere wakati akiwa hai alikuwa anasimika marais wengi tu katika region yetu hii, nafikiri mnajua. Na kwa vijana wadogo wasiojua, someni historia. Unaona, Tanzania ni beacon of peace, lakini pia ni nchi kiongozi. Na ndio Mama Samia anavyofanya. Mama Samia kupitia ile R4 ile 4R ile R4 zile R4 sorry R4 zile R4 ni msingi wa amani. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuwa na uthabiti kama hana ustahimilivu, na ustahimilivu ni msingi wa pili, mbali na maridhiano, kujenga upya na reforms. Mama Samia ndio champion wa reforms. Mnasikia kuna watu wananongwa nongwa huko CCM oye! Mnasikia kuna wale wanaopiga nongwa, sijui nini reform, sijui nini. Mama Samia ndio champion wa reform. Ile 4R au kwa Kiswahili R4, ile ya tatu, msingi wa tatu ni reforms. Maana yake ni nini? Ni reforms. Na la pili, nilikuwa naomba kuongelea kuhusu huduma kwa mteja. Sina maana ya kuwaleta kwenye workshop au kwenye seminar, lakini huduma kwa mteja inaanzia kwetu sisi. Sisi wenyewe, unapokuwa na mwanachama mwenzako au wewe ni kiongozi pamoja na mwanachama, kwa kweli nyinyi ni wateja, sisi ni wateja wa ndani, lakini sasa kuna wateja wa nje. Kwa hiyo unapokwenda kwa mteja ama wa ndani au wa nje, huendi na kauli mbovu mbovu. Unapoenda kuomba kura huende na jeuri, utakuwa unajiua we mwenyewe, wanasema suicide, utakuwa na commit suicide. Kama unakwenda kuomba kura, unaenda na lugha ya kijeuri, unaenda na lugha isiyokuwa na staha, hata na chama chako atakuachia. Kwa hiyo naomba sana, kwa sababu ni tunavunja makundi na tunapeana maarifa, nyinyi ni viongozi, ya kwenda kuomba kura, nyinyi mnajua. Ninawasihi sana, mnapokwenda nendeni na lugha ya unyenyekevu, ya staha. Kuweni wanyenyekevu tunapoomba kura. Hata kama utatukanwa, uwe kama Mama Samia. Mama Samia ambaye ni mstahimilivu, ambaye unaweza ukamsemea maneno mabaya bado akakuita akasema njoo tuongee. Cha tatu kati ya vitano ambavyo nimeviomba ni amani na maendeleo. Nimekishasema kuhusu amani na maendeleo. Wamesema, wametoa mifano mingi wazungumzaji waliopita. Kwa kweli na nyinyi mnafahamu baadhi ya nchi zetu zinazotuzunguka zikiingia kwenye uchaguzi, maana yake ni vita, ni mauaji. Ndugu zetu tu hapa wa Kenya, sio wote tunajua. Achana na kule DRC ndo kabisa. Kwenye amani ndipo tunapojenga maendeleo.
Hata katika nyumba yako we mwenyewe, kama kuna watoto umewasomesha, kama kuna wajukuu unawaelekeza vizuri, kama kuna maadili unayatoa vizuri kwa watoto wako wanayafuata na Mungu anawabariki wanaendelea, ni kwa sababu umejenga amani katika nyumba yako. Kwa hiyo hili naomba pia tulizingatie, tufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio baba, ndio mama wa taifa hili, ndio tuliopigania uhuru wakati huo. TANU CCM imeendeleza amani, na ndio maana leo tulikuwa tunaenda Dodoma masaa 9-10, leo hii unakimbia tu masaa 3, umeshafika, unafanya mambo yako, unarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Kitu kimoja tu naomba ninyi ni jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi. Chama hakiwezi kikashinda bila mchango wako wewe uliokaa hapa, mmoja mmoja. CCM oye! Chama hakiwezi kushinda. Chama kitashinda kama tutatoka twende tukakisemee, tena kwa unyenyekevu, tena kwa imani kubwa, kwa sababu yale ambayo tumeahidi huku nyuma, jamani, tumetekeleza 95%, asilimia 95 ya yale ambayo yaliahidiwa yametekelezwa. Sasa kama kwa hiyo, yani huo ni ushuhuda mkubwa sana ambao unamfanya mtu akuamini kukupa tena kwamba bwana, tuliahidi tumetekeleza. Angalia SGR kwenye elimu, kwenye afya, miundombinu, kote huko tumetekeleza. Kwa hiyo tunaomba haya ambayo tumeandika katika ilani, haya tunakwenda kuyatekeleza tena.